Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'du. Fausikum ibadallah wa nafsi bittaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa minan nasi man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Al-aya. Wa qala ta'ala rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumhimidi Jalla wa Ala na kumtakia amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia ad-du'a, dua. Na tumechagua mada hii kwa umuhimu wake, kwa sababu ni jambo ambalo ni muhimu kwa mwanadamu yoyote. Lazima apate kipande au sehemu ya kumuomba Jalla waala subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua ni jambo kubwa sana. Ndio utaona ukubwa wa dua. Qur'an imelielezea jambo hili, hususan imelielezea kwa mitume wake, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeelezea jambo hili kwa urefu na kwa upana kabisa. Hii yote inatokana kwamba jambo hili la dua ni jambo kubwa sana, na tufahamu kwamba sisi wanadamu haswa Waislamu kwa sifa tunaishi katika ulimwengu wenye matukio mbalimbali na tunaishi katika ulimwengu wenye mitihani mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Muislamu, basi liwazo lako wewe Muislamu ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unarudi vipi? Kurudi kwako ni kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee yale matatizo au mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Na hii yote ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala amekupendelea kheri, akakupa mitihani fulani katika ulimwengu ambao tunaishi. Kwa hiyo kimbilio letu ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika ibada hii ambayo ni ibada kubwa sana. Dua ni ibada kubwa sana. Ibada ziko nyingi, lakini tuelewe Waislamu na ambao si Waislamu kwamba hakuna ibada iliyokuwa kubwa kama ibada ya dua. Dua ni ibada kubwa sana. Ndio utakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu kabisa Hadithi iliyopokelewa na Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-du'a, hakika dua, huwa al-ibadatu, dua ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaelezea jambo hili la dua kutokana na umuhimu wa jambo hili na kutokana na zama ambazo tuko. Kuna baadhi ya watu wanafanya shirki, wakamshirikisha Jalla waala, wakashindwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, badala yake wakaingilia kwenda kwa waganga, kwenda kwa mizimu kwa ajili ya kuwaomba. Lakini tufahamu ndugu zangu Waislamu na ambao si Waislamu kwamba jambo hili la dua ni jambo kubwa sana. Kama tulivyoashiria, Mtume amesema inna duaa huwa al-ibada, dua ni ibada. Ni kama ibada ya swala au ibada ya funga au ibada yoyote ambayo Muislamu anaifanya, basi na dua vile vile ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pamoja kwamba dua ni ibada, lakini tufahamu kwamba jambo la dua ni jambo ambalo ni tukufu mno, ni tukufu kwa mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema katika maneno yake matukufu akasema, laisa shay'un, hakuna kitu chochote, akrama ala Allah, kilichokuwa kitukufu mno, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, min ad-du'a, kuliko dua. Kwa hiyo yote hizi ukizikusanya hadithi hizi mbili, kwamba utaona hadithi ya kwanza inaelezea kwamba dua ni ibada, na hii ya pili inaelezea ubora wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukizikusanya hadithi mbili hizi utaona kwamba hili jambo la dua ni jambo ambalo ni kubwa sana, na utaona kwamba mpaka mitume alayhi salatu juu yao iwe amani, kwamba wao walipopatwa na mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo walipojaribiwa, pamoja kwamba wao ni mitume, lakini walirudi kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awaondoshee yale matatizo ambayo yaliyowafika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa dua ni mkubwa mno, ni mkubwa mno. Watukufu wa Islam, tufahamu kwamba pamoja kwamba dua ni jambo kubwa na ni jambo ambalo Jalla waala analipenda na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini tufahamu kwamba dua ina utaratibu wake na ina namna zake ili uweze kufika katika malengo ya dua ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo tutaelezea, baada ya kuelezea dua kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tutaelezea kwamba kwa yule muumini ambaye au Muislamu ambaye kwa sifa haswa anayetaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba, basi afahamu kwamba kabla ya kuingilia katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima achunge mambo yafuatayo. Jambo la kwanza katika dua yako wewe Allah, katika dua yako ambayo unataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza uchunge wakati, ni wakati gani ambao utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile uchunge ni mahala gani ambapo utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua inategemea mahala na inategemea wakati. Kwa hiyo watu wengi wanajitahidi sana katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matatizo waliokuwa nayo, lakini wanakosea namna ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanakosea, hawachungi zile nyakati au mahala pa kuomba dua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kuelezea dua kwa ujumla wake, kwa hiyo tukaonelea kwamba tueleze namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kama mtu anataka amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aangalie ni wakati gani ambao atamuomba Jalla waala. Kwa hiyo tunarudi kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiyo mwalimu wetu, anatuelekeza jambo hili la kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, kwamba yeye Abu Umama huyo kwamba anatuhadithia kwamba mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ayu duai asma'u, ni dua gani ambayo inasikilizwa mno? Yule bwana sahaba alikwenda kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni dua gani ambayo inajibiwa au inasikilizwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na akamfundisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha yule sahaba ndiyo katufundisha sisi ambao tuko katika umma huu. Akamwambia yule sahaba, dua ambayo inasikilizwa mno ni ile ambayo jawful laili al-akhir, ni ile ambayo inayoombwa ule usiku wa mwisho, ule usiku wa mwisho ule kabisa, kuanzia saa 10, saa 10:30, saa 9, ule usiku wa mwisho kabla ya kufika wakati wa alfajiri. Basi mtu akiamka pale kama ana matatizo yake akamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika wakati ambao mtu anakubaliwa dua yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mafundisho haya ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuelekeza sahaba wake, ndiyo anatuelekeza na sisi kwamba tuchunge na nyakati za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alimwambia jawful lailil akhir, ni ule usiku wa mwisho kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumfundisha na kumwelekeza akamwambia waduburu salawati maktubati, na baada ya hizi swala za fardhi, baada ya mtu kutekeleza ibada ya fardhi, basi ni wajibu juu yake akae chini amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuombe Jalla waala ili aweze kukubaliwa maombi yake. Kwa hiyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza nyakati ambazo ni bora katika kujikurubisha kwa dua, akaeleza ni usiku ambao wa mwisho kabisa, na vile vile akaelezea baada ya hizi swala za fardhi ambazo tunaziswali kila siku. Swala ima unaswali swala ya subuhi, au unaswali swala ya dhuhuri, au unaswali swala ya asri, au unaswali swala ya magharibi, au unaswali swala ya isha. Kwa hiyo ukimaliza pale ukae kitako umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kuonesha kwamba namna ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatufundisha kama tulivyoashiria kutokana na hadithi ya Abu Umama radhiyallahu anhu. Vile vile katika mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa yule ambaye ana matatizo mbalimbali, aangalie nyakati gani ambazo ni bora. Ndio utaona kwamba katika mafundisho vile vile ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuambia ad-du'au baina al-adhani wal-iqamati la yuraddu, kwamba dua ambayo inaombwa kati ya adhana na iqama la yuraddu. Kwa hiyo utaona kwamba dua imefungamanishwa na wakati. Utaona kwamba dua ile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameifungamanisha na wakati, kwamba adduau, dua baina al-adhan, kati ya adhana, yani kati ya yule muadhin kuadhini na kukimu, hapa katikati hapa, basi mtu yoyote akajitahidi akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa yake, basi Jalla waala atamukubalia maombi yake na atamjibu na atampa kama ni vipawa vya Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Kwa hiyo dua hiyo ambayo inaombwa ndani ya adhana na ikama katikati hapa, la yuraddu, hairejeshwi, hairejeshwi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii anaitikia moja kwa moja. Kwa hiyo utaona mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanaifungamanisha hii dua ambayo anaifanya mu'min au Muislamu yoyote na wakati. Maanake wakati huu yuko ndani ya msikiti na amekaa, basi akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua yake ifahamike kwamba dua hiyo itajibiwa, wala hakuna shaka katika hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeshajifundisha namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na nyakati na kutokana na muda. Ni muda gani umuombe na ni muda gani ambao hutakiwi kumwomba. Si kila muda unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakosea zile nidhamu za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pamoja kwamba tumeelezea muda na wakati, lakini vile vile uchunge katika dua yako umswalie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umswalie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani ukimswalia kabla hujaomba maombi yako uhakikishe kwamba unamswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kumswalia Nabii Muhammadi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yako, katika adabu za dua, kabla hujaingilia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujitahidi sana kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani kule kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio wasila ya dua yako ili iweze kujibiwa kwa haraka zaidi. Na hili tunalithibitisha kwa mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale ambapo bwana mmoja alikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini walam yahmadillah, wala asimuhimidi jalla waala. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na kuna kumhimidi, yani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mpangilio wako wa dua ujitahidi sana pale unapotaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umuhimidi kwa kusema maneno yafuatayo: alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hujaingilia maombi yoyote yale, ujitahidi sana umshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha umswalie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kusema wassalatu wassalam ala rasulillah. Kisha sasa ndo unaingia katika maombi yako kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine kwa kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa haluma jarra. Na baada ya kumaliza maombi yako ufunge tena kwa kumswalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, useme wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mpaka mwisho. Kwa hiyo utaona kwamba katika ule utaratibu wa dua wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba kwa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha umswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaashiria katika ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam yumajjidillaha walam yuhammidillaha, asimtukuze jalla waala wala asimuhimidi yeye, walam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam walam yusalli ala nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, wala asimswalie mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika maombi yake, badala ya kuanza kwa kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye akaingilia moja kwa moja kwa kuanza rabbana atina fid dunya hasana, yani akaanza katika maombi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ajila hadha, amefanya haraka huyu katika maombi yake, bimaana kwamba lazima ujue kwamba wewe unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ujipange kwa kufuata nidhamu ya dua.
Usiwe unapapara katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kumswalia Nabii Muhammad ambapo tumeeleza kwamba umuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile umswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unaweza tena ukamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kabla wewe hujaingia katika maombi, ukaanza ukatengeneza idadi za kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamswalia kama ni mara 40, kama ni mara 10, kama ni mara 100, kwanza ukamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo yote ni kujitengenezea mazingira ya ile dua yako kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake asema hawajakaa watu maq'adan au majlisan, yani hawajakaa watu wowote wale kikao chochote kile, wakawa wamekaa, walam yadhkuru llaha fihi, wala wasimtaje Mwenyezi Mungu ndani yake, yani ndani ya kikao kile, walam yusalli ala nabiyihi, wala wasimswalie mtume wao, illa kana alaihim hasratan yauma alqiyama, isipokuwa itakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa hadithi hii ambayo inatuashiria kwamba lam yaq'ud qaumun maq'adan, hawajakaa watu kikao chochote, kikao chochote. Hadithi inalenga kikao chochote ambacho utakaa. Hata hapa sisi ambapo tunafanya darasa hili la dua ni kikao chochote kinaingia katika hiko kikao chochote. Kwa hiyo kikao hiki kama sisi tutakaa kisha tukawa hatukumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kwa kweli tumemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaendelea kumtaja jalla waala. Walam yusalli ala nabihi, wala wasimswalie mtume wao. Alhamdulillah, tumemswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama hatukufanya hivyo itakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha hata vile vikao vyetu vya dua ambavyo tunakaa kwa ajili ya dua, basi tumtaje sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tusipomtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni hasara siku ya Kiyama. Kwa hiyo yote hiyo ni kuonesha kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja lake ni kubwa sana, daraja lake ni kubwa. Ndio maana daraja la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kulijua kwamba daraja la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo letu si kueleza daraja ya Nabii Muhammad, ni kueleza kule kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakuta kama mtu ambaye anaswali, swala yake haiwezi ikakamilika na akaambiwa kwamba mtu huyu ameswali, isipokuwa mpaka amswalie. Tena imewekwa nguzo maalum ya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile atahiyatu ya mwisho. Kwa hiyo nguzo miongoni mwa nguzo za swala ambazo wanawachuoni wamezielezea kwa urefu wao, hatutaki kueleza, lakini tunaelezea kile kipengele ambacho sisi ndio tunakilenga, ni kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua tunazozifanya. Ikawekwa kwamba swala yako haiwezi ikaswihi mpaka umswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika atahiyatu. Kwa hiyo utasoma atahiyatu, mwisho wa atahiyatu yako utamswalia Nabii Muhammad kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad. Hii ni kwa ufupi, lakini ina urefu wake. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kunasababisha hata ile ibada yetu ya swala tunayoiswali iweze kukubaliwa. Ndio maana ikawekwa ile swala kwamba swala ni nini? Swala ukisoma vizuri katika vitabu utaambiwa as-salatu, swala ad-du'a, swala ni dua kilugha, lughatan as-swala hiya dua, ni dua, swala ni dua. Lakini ukiambiwa kilugha ni hivyo kama tulivyoeleza, lakini ukiambiwa kwa istilahi watu wa sheria watakwambia ni kwamba ni jambo ambalo linaanza kwa takbiratul ihram na linahitimishwa kwa salamu. Kwa hiyo ile kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama imewekwa katika atahiyatu ya mwisho. Lengo na madhumuni ni kwamba wewe katika ile ibada yako ya mwisho Umswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama iwe ni wasila ya ile swala yako iweze kukubaliwa. Kwa hiyo usione kwamba ule kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumewekwa bure. Hapana, ni kwa ajili ya wewe ile swala yako iweze kupata nguvu kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio tukasema katika utaratibu wa dua ni mtu ajitahidi sana amswalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani akifanya hivyo atakuwa amejikurubisha katika dua yake mbele ya Jalla waala subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika adabu za dua ni kama hivyo tulivyoeleza, lakini katika adabu zingine ambazo tunatakiwa tuzifanye ni mtu anapoomba dua awe na khushu', awe na unyenyekevu, bimaana kwamba awe ana yakini ya kujibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufundisha vile kwamba muombeni Mwenyezi Mungu Jalla waala na hali ya kuwa nyinyi ni wenye yakini ya kujibiwa katika yale ambayo mnamuomba. Kwa hiyo katika adabu za dua ni mtu kuwa yeye ana yakini kwa lile ambalo analiomba kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala atampa vizuri kabisa, wala hatompunguzia chochote. Kwa hiyo kuwa na yakini wewe Muislamu kwamba ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyinyi ni wenye yakini ya kujibiwa. Ndiyo mafundisho ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika masala ya dua ni masala marefu sana, ni marefu sana na yameelezwa na wanawachuoni kwa namna mbalimbali. Yote haya ni kutufundisha sisi ili tuweze kufika katika malengo. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kwamba dua vile vile katika adabu zake ni mtu kunyanyua mikono yake miwili akaielekeza mbinguni. Mtu anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima ahakikishe ananyanyua mikono yake kwa kuielekeza mbinguni. Kwa nini unaielekeza mikono yako mbinguni? Kwa sababu kibla cha dua ni mbinguni. Sio kwamba tunaelekeza mikono yetu labda mbinguni, labda kwa sababu labda Allah Subhanahu wa Ta'ala labda anaishi sehemu ya huko juu. Hapana, hiyo ni kwa sababu kunyanyua mikono yetu hivi kunaashiria kwamba kibla cha dua ni kunyanyua mikono juu mbinguni, kama vile ambavyo kibla cha swala ni mtu kuelekea Alkaaba au kuielekea ile Alkaaba yenyewe kwa dhati yake, au kuelekea ule upande ambao Alkaaba ipo pale. Kwa hiyo mtu akitaka kuswali hawezi akaelekea upande mwingine zaidi ya kuelekea ule upande wa Alkaaba ambapo ndio inapatikana mahala huko. Kwa hiyo yote hiyo inaashiria kwamba ukitaka kuswali kibla cha swala ni kuelekea upande wa Alkaaba, na ukitaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kunyoosha mikono yako kwa kuielekeza mbinguni. Kwa nini tunaelekeza mikono yetu mbinguni? Kwa sababu ni mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ndiyo ambaye ametufundisha kwa kutuambia katika hadithi yake tukufu ambayo imepokelewa na Salman radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna rabbakum, hakika Mola wenu, hayyun karimun, hakika Mola wenu hayyun, yeye ni mzima wa kila siku. Yeye Allah subhanahu ana sifa ya uzima, yeye ni mzima kila siku, yeye ni mzima, ana sifa yake hiyo, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah ni mzima. Tena vile vile Allah karimun, ni mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mtukufu au ni mwenye kutoa vipawa vyake jalla waala subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea akasema katika maneno yake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yastahyi, anaona haya, min abdihi, kutokana na mja wake, idha rafaa ilaihi yadaihi, pindi anaponyanyua kwake yeye mikono yake, an yaruddahuma sifran, kuirudisha ile mikono yake sifran, ni mitupu, haina kitu, haijajibiwa. Kwa hiyo utaona katika uslubu wa dua kwamba ni mtu kunyanyua mikono yake juu.
ili kuonesha udhalili kwamba wewe unahitajia. Ndo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu khairu ni bora mno, min yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Hadithi hii ina mafuhumu yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-yadul ulya, mkono wa juu, bimaana mkono wenye kutoa, khairun ni bora mno, min yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Kwa hiyo yule asili ya mtu ambaye mikono yake iko chini ni mtu ambaye anahitajia. Kwa hiyo hadithi hii ukiunganisha na hadithi hii utaona kwamba katika uslub au katika utaratibu mzuri mtu anapomuomba Allah jalla waala ajitahidi sana amuombe Allah hali ya kuwa amenyoosha mikono yake kwa kuielekeza mbinguni, kwa sababu ndiyo utaratibu wa dua. Sio unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wewe unashughulika na mambo mengine. Kwa hiyo utakuwa umekosa zile taratibu za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta katika sehemu nyingi watu wengi sana wananyimwa yale maombi ya dua yao kwa sababu wao wanajishughulisha na mambo mengine pale ambapo wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anacheza na vijiti, mwingine anachezea simu, mwingine anafanya jambo hili. Kwa hiyo unajikuta kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumjibu mtu kama huyu. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndipo akatuelekeza kwamba tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujitahidi sana tunyooshe mikono yetu mbinguni ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kufanyaje, kutuitikia maombi yetu. Watukufu wa Islamu, tunaendelea katika utaratibu wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kinachotakiwa ukifanye wewe baada ya maombi yako yote, ukiomba basi ujitahidi upanguse uso wako. Unapomuomba maombi yale Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba dunia yako na ukamuomba na akhira yako, basi ujitahidi sana kupangusa uso wako. Ukaupangusa uso wako pale unapoishiria wa sallallahu ala sayidina Muhammad adada khalqika wa ridaa nafsika wa zina arshika wa midada kalimat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Basi jitahidi unapangusa ule uso wako, kwani jambo hili nalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye bwana mkubwa huyu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mkubwa huyu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, idha madda yadaihi fi duai, pindi anaponyoosha mikono yake, kama tulivyoeleza, kainyoosha mikono yake hivi, fi duai, katika nini? Katika dua. Basi yeye Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hairejeshi ile mikono yake kuiachilia hivi, hata yamsaha bihima wajhahu, mpaka apanguse kwa mikono yake hiyo miwili. Hii apanguse nini? Apanguse uso wake, kama ilivyokuja katika Sunan. Na hadithi hii wanaochuoni wa zamani wamesema ni hadithi hasan, daraja lake ni hadithi hasan. Na hadithi hasan ni hadithi ambayo unaweza ukaitolea hoja, unaweza ukaitolea hoja. Hadithi hasan ni hadithi ambayo imeteremka daraja kidogo kutoka hadithi sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaitolea hoja hadithi hasan. Ukasema katika wataalamu waliosema Al-Hasan al-ma'rufu turkan, Al-Hasan al-ma'rufu turkan, ile hadithi hasan njia zake zinajulikana. Waghadat rijaluhu, na wakasiri wale watu wake au wakawa wale watu wake, la kasahihi, si kama wale wa hadithi sahihi. Ishtahar, hadithi hiyo imetangaa kwa wanaochuoni. Wanaochuoni wanafahamu hadithi hasan jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaochuoni ambao ni wanaochuoni wetu sisi ambao tunawakubali, wameiweka katika hadithi hasan, kama Ibn Hajar katika Fathul Bari, ukienda unaweza ukaona hadithi hii namna alivyoiweka. Na vile vile ukitaka kujua kwamba hili la kupangusa uso limethibiti, nenda katika Sunan Abi Daud, nenda katika mlango wa dua, pale kuna hadithi ambazo zinaashiria namna ya yule muombaji akimaliza kuomba maombi yake apanguse uso wake. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamethibiti Kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama si maneno ya porojo, ni maneno ya uhakika na ni maneno ambayo yamefanyiwa kazi na wanawachuoni. Kwa hiyo katika adabu za dua ni mtu ambaye akimaliza dua yake ile ajitahidi sana kupangusa uso wake, kwani rahma ni zinamuelekea. Hata ukisoma kitabu Bulughul Marami, kitabu kile Bulughul Marami, kitabu kidogo cha hadithi kile, kwa wale ambao ndo wanaanza kusoma, hakuna talaba ambaye hakusoma Bulughul Marami. Kama hujasoma Bulughul Marami, basi wewe sio mwenye kutafuta ilmu. Bulughul Marami ukisoma kitabu katika ile chapa ambayo utakuta wala wanaochuoni wa Kisaudia wamesherehesha pale, utakuta kwamba yuko Uthaimini, yuko Bassam, yuko wapo wanaochuoni wengi katika kile kitabu pale. Katika kusherehesha hadithi hii ukiangalia utamuona Bassam ni mwanachuoni wa Kisaudi Arabia huyu, anaelezea ni jambo la mashruu ambalo jambo hili linatakiwa lifanywe. Yani ni sheria imekubali kwamba baada ya mtu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apanguse uso wake. Tena akasema ni jambo ambalo ni tafaul, ni tafaul bimaana kwamba ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe. Bassam katika maneno yake, kama mtu yeyote ni talabatul ilm, basi ataenda ataangalia maneno ya Bassam, ni kwamba ni jambo ambalo ni mashruu ambalo sheria imetaka mtu akiomba dua apanguse uso wake. Kwa hiyo hizi zote hizi tunazozielezea ni katika adabu za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika adabu zingine, mtu anapotaka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajitahidi sana kwanza kwa kuchunga nidhamu ya mafundisho ya Qur'ani, bimaana kwamba achague zile dua ambazo zimetajwa katika Qur'ani, uombe kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ina mafundisho, imetufundisha ndani yake namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utachagua zile aya ambazo zimeashiria maombi ambazo zimetajwa katika sura mbalimbali. Mathalan, unaweza ukakuta ukisoma katika Suratul Bakara, unaweza ukakuta aya inasema wa minan nas man yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hiyo inatufundisha kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua kama hii ni vizuri zaidi katika maombi yako, ukitaka kumuomba kwanza uanze na Qur'ani. Au unaweza ukakuta aya nyingine inayosema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hii ni Qur'an katika suratu Ali Imran. Ali Imran, aya hii ni dua Mwenyezi Mungu Jalla waala ameleta, ni dua. Au aya nyingine katika suratul Bakara, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hii ni dua ipo katika Qur'ani. Kwa hiyo katika mafundisho tunayofundishwa, kwanza uchague zile dua ambazo zimetajwa na Qur'ani. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman, kama ilivyokuja katika suratul Hashri, imekuja namna hiyo, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ni Qur'ani. Kwa hiyo utachagua dua ambazo zimekuja kwa mujibu wa Qur'ani. Huo kwa sababu Qur'ani ndiyo masdari ya kwanza. Qur'ani ndiyo masdari ya kwanza. Kwa hiyo lazima tunapotaka kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie ile masdari ya kwanza, kwamba ule msingi wa kwanza wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuchunguza na kupata zile dua katika Qur'ani, msingi wa pili ambao unatakiwa umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefundisha mafundisho mengi katika dua. Kwa hiyo utaangalia sunnatul mutahhara, sunna ambazo zimekuja namna ya kuelezea namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo yote ni katika mafundisho na maelekezo ya wanawachuoni wakituelekeza namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza sunnatul mutahhara, ukimaliza sunnatul mutahhara vile vile sasa utaingilia katika kuangalia wanawachuoni nao wameelekeza vipi katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta wanawachuoni wameelekeza namna za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika adabu za dua ni mtu kujitahidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake yaliyokuwa mazuri. Walillahi al-asmaul husna fad'u biha, yeye Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina hayo. Kwa hiyo katika adabu za dua ni kuchagua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo ni mazuri, basi ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchunga yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani katika yale majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna majina ambayo ni matukufu mno, au kuna majina ambalo, au kuna jina ambalo ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia jina hilo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi na ni haraka mno kukubalia maombi yako. Kwa hiyo yote haya tunaashiria kwamba na kutoa kwamba katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mafundisho mengi sana kwa mtu ambaye ni Muislamu. Kwa mtu ambaye ni Muislamu kuna mafundisho mengi sana. Kwa hiyo usije ukakurupuka ukaja wewe ukaomba tu Mwenyezi Mungu bila kufuata uslubu wa dua, utakuwa umekosea ndugu yangu Muislamu. Vile vile tunatoa zindisho kwa wale ambao hawajui utaratibu wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao hawajui kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye hajui mafundisho haya kama haya, basi tunamwambia kwamba mtu kama huyu anafaa aende kwa walimu wa madrasa au shekhe au imamu wa msikiti au mtu ambaye ni mjuzi katika jambo hili la dua, aende ili aweze kuombewa Mungu. Na tunavyosema kwamba mtu aende kwa imamu au aende kwa mwalimu wa madrasa, kwa sababu hawa walimu wa madrasa wanajua namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama ni mtu wa kawaida, Muislamu wa kawaida, hujui namna ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jilazimishe sana kuwafuata walimu wa madrasa, wale ambao wamesoma vizuri, wameelewa. Si kila mwalimu wa madrasa ni mjuzi, hapana. Kwa hiyo uchunguze na uulize na watu watakuelekeza. Kwa hiyo hili jambo hili sasa la kuombewa na mtu mwingine ni jambo ambalo limethibiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam limethibiti, wala usije ukatatizika ukaona kwamba labda umefanya jambo la bid'a au ni jambo ambalo umefanya ni jambo ambalo halitakiwi katika dini. Hapana, bali dini inatuhimiza kwamba uende ukaombewe dua na mtu ambaye ni mjuzi wa dua zile, uombewe. Vile vile kama unatatizika na jambo kama hili la kuombewa, basi uelewe kiongozi wako Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ameombewa dua, mbele yake akaombewa dua. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo tutaelezea hivi vipengele viwili, ndo tutakuwa tumefunga mada yetu biidhnillah, na nadhani muda utakuwa umekwisha insha Allah. Kwa hiyo katika kuelezea kwamba mtu anafaa akaombewe na shekhe au na imamu au na mtu ambaye anamwamini yeye kwamba ni mtu ni mtukufu, basi yafaa jambo hilo. Linafaa vipi? Linafaa pale ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini tunaichukua kwenye Qur'ani na tunaichukua katika maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ata ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah huyu yeye alikuwa ni tabi'i. Kwa hiyo yeye amesoma kwa maswahaba. Ata ibn Abi Rabah ana kiswa ambacho ukisoma ana kiswa kikubwa sana, si mahali pake pa kuelezea kisa cha Ata ibn Abi Rabah. Huya Ata ibn Abi Rabah yeye alikuwa ana shekhe wake, shekhe wake ni Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akimwangalia Ata ni mwanafunzi wake. Sasa huyo Ata anasema qala li Ibn Abbas, aliniambia mimi Ibn Abbas. Ibn Abbas kama tunavyofahamu kwamba ni mwana chuoni wa umma huu ambaye aliombewa dua na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Ibn Abbas aliombewa dua na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inafahamika kwa wale ambao ni talaba. Kwa hiyo Ibn Abbas alimwambia Ata, akamwambia maneno yafuatayo, akamwambia ala urika mra'atan min ahli aljanna, ala urika mra'atan min ahli aljanna, hivi sikuoneshi wewe mwanamke katika wanawake wa peponi? Qultu bala. Ata akasema bala, kwani basi nioneshe wanawake wa peponi au huyo mwanamke wa peponi nioneshe, mimi nataka nimjue. Ibn Abbas akasema hadhihi almar'atu saudau, ni huyu mwanamke mweusi. Bimaana kwamba yule mwanamke alikuwa akipita pale mbele zao. Kwa hiyo Ibn Abbas kwa sababu yeye ni sahaba, yeye ndo aliyomuona Mtume. Ata hajamuona Mtume, kwa hiyo anabaki ni tabi tu. Kwa hiyo akamwambia hadhihi almar'atu saudau, ni huyu mwanamke mweusi. Atati nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba huyu mwanamke mweusi alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipomwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, akasema yule mwanamke mweusi, inni asra'u, hakika mimi naanguka kifafa, wa inni atakashafu, na mimi nafunguka, bimaana nikianguka kile kifafa nguo zangu zinakuwa zimefunguka, hii imeenda huku, hii imeenda huku, kwa hiyo nabakia tupu tupu. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, mtu akianguka kifafa hanakuwa hajitambui. Kwa hiyo akamshtakia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza mimi naanguka asra'u, naanguka kifafa, wa inni atakashafu, na vile vile mimi nafunguka, bimaana nguo zangu zinafunguka, nabaki tuputupu. Fad'u Allah, akamwambia na kuomba uniombee Mungu. Kwa hiyo mahalu shahidi ni hapa, fad'u Allah, niombee mimi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika maneno haya alimwambia maneno yafuatayo, akasema in shi'ti sababti lakil jannatu, ukitaka wewe mwanamke, ukitaka wewe ukitaka vumilia, ni yako pepo. Wa in shi'ti, na ukitaka, da'autu Allah, nitamuomba Mwenyezi Mungu an yuafiyaki, akupe afya wewe. Wewe chagua katika mambo mawili, ima ni kuombe Mungu au uwe na subira. Faqalat, yule mwanamke kwa sababu alikuwa anahitaji pepo akasema asbir, mimi nitafanyaje? Nitafanya subira. Lakini akamwambia jambo moja, inni atakashafu, hakika mimi nafunguka, nabaki tuputupu mimi, hili ndio linanitatiza. Wewe niombee Mungu nisio nikianguka kile kifafa changu basi nguo zangu zisiweze kufunguka nikabaki tuputupu. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposikia maneno hayo, fadaa laha, akamuombea Mungu. Kwa hiyo hadithi mulakhaso wa maneno yote tunaeleza kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi hii ambayo tumeieleza, rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ambayo ni Bukhari na Muslim. Kwa hiyo inaashiria kwamba mwanamke huyu aliombewa dua na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tena aliitaka kabisa ile dua. Kwa hiyo akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwombea dua. Kwa hiyo hii ni uthibitisho na kuonesha kwamba jambo hili limefanyika mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona muda wetu umetuishilia. Kwa hiyo insha Allah tufahamu kwamba dua ni kitu muhimu sana katika jamii yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.